Mwanahalisi.
Nini tena?
Mwanahalisi linaandika madudu ya polisi.
Mm.
Sasa watuhumiwa kuchota milioni 500 za mteja benki.
Eh, eh.
Polisi hawa.
Unajua mimi
Polisi tunaojua sisi.
kuna kitu
Hebu endelea.
Maana polisi, maana kazi yetu ni kutulinda sisi na mali zetu.
Ndiyo.
Sasa unapotuambia kwamba wanatuhumiwa kuchota milioni 500 za
Biaje?
Mm.
mteja benki, hebu zikoje hizi?
tushtua kidogo. Hem, tuone yukoje.
Sasa wanasema moja ya nukuu hapa, pamoja na Chale kufungua shauri mahakamani kudai fidia ya shilingi 2 bilioni, kuna haja ya polisi kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya askari wetu wanaoweza kusababisha jeshi kuingizwa kwenye kesi ya aina hiyo. Sasa imekuwaje hii kesi gani? Kesi ya aina hii ipi? Mwanahalisi, hebu mtueleze bwana. Sio tukashikana uchawi hapa namna hii. Maana mnasema kwamba milioni 500 parefu hapo.
Parefu sana hapa.
Sasa wanasema serikali imetumbukia kwenye kashfa mpya baada ya baadhi ya vigogo ndani ya jeshi la polisi kudaiwa kushirikiana na maofisa wa benki moja ya jijini Dar es Salaam kukwapua mamilioni ya shilingi bila ruhusa ya mwenye mali. Unaingia kwenye akaunti ya mtu unachukua mzigo, unazoa, unahomola,
Unazoa.
Mm.
Umepangusa.
unapangusa.
Gazeti gani?
Mwanahalisi hilo. Sasa taarifa ambazo ziko mikononi kabisa mwa gazeti hili ambalo niko nalo mkononi mimi.
Mm.
Yaani ziko mikononi mwa Mwanahalisi ambalo mimi niko nalo mikononi.
Ndiyo. Eh.
Zinasema mamilioni ya fedha zilizochukuliwa ni mali ya Christopher Paul Chale, mmoja wa wamiliki wa kampuni ya Golden Century ya Dar es Salaam. Sasa kilichotajwa kuchukuliwa ni milioni 500.
Eh, eh.
Zilihifadhiwa akaunti inatajwa hapa.
Mm.
Iliyopo benki ya benki inatajwa hapa.
Eh, eh, eh.
Sio kama mtaniruhusu.
Ah, ah. Ah, ah.
Na samani.
Na makao makuu ya benki hiyo ni siyataje.
Ah, ah, ah.
Mimi naweza nikawa na swali kidogo, labda naweza nikapata jibu kwamba akaunti iko benki,
Uliza tu
Iko benki.
jeshi la polisi labda ndio liko central kwa mfano, yani ilipata wapi access ya kudraw?
Kwa mfano Hizi pesa.
Simple.
Si ndio maana wanasema hapa kwa kushirikiana na maofisa wa benki moja.
Aha.
Yes.
Yaani kafara ya kwanza imemaliza kila kitu, wameshirikiana.
Tuendelee na shughuli.
Na hivi vitu unashirikiana na maofisa. Unajua huwezi kwenda benki tu hivi hivi ukafika benki ukachota tu.
Ukachota.
Yaani wewe umeingia tu benki pale ukachota.
Haiwezekani.
Wewe unazijua ziko wapi hizo hela?
Haiwezekani.
Na umejuaje?
Unajua akaunti gani yenyewe na umejuaje?
Kuna kipindi fulani hapa nyuma hapa.
Ndio.
Watu kwa zinachotwa. Sana tu.
Sasa na hiyo picha ya huyu
Ile 2018, 17, mpaka kuja mpaka 19 mpaka 2020 hapo.
Kuja huyu, kuja.
na huyu mzee hapo amemweka nini?
Chotwa sana. Chotwa sana.
Yupi?
Kuna picha hapo nimeiona.
Kuna picha hapa mwanzo.
Ndani bado.
Ndani
Au ndo Chale huyo?
sio wamemweka mzee kwamba wakati wake mzee mambo haya.
Asishike uchawi bwana. Mwana halisi bwana.
Bana.
Wamo wameweka hapa.
Wala alisa
Na Mwanahalisi unajua limeenda mpaka limeshindwa kuwapata viongozi wa benki hiyo kutolea ufafanuzi madai. Na wanasema mara zote simu zao zilikuwa hazipatikani.
Basi. Achana na hiyo story. Tuendelee na mambo mengine.
Sasa humu ndani kumeelezwa kwa mujibu wa taarifa hiyo game lilivyoenda.
game lilivyoenda.
Unajua hii game unajua imeanza toka 2016 kumbe. Na unajua ndio yale yale ulikuwa unayazungumza wewe.
Ndo yale yale.
Kwa sababu hii ni Agosti 2, 2016.
Kama ni kipindi hicho. Kipindi hicho zimepigwa sana.
Kipindi hicho, na ndio maana unaona hata picha ya mzee unaiona.
Hapo sawa. Hapo nimeelewa.
Hapo umeelewa
Kipindi hicho watu wamelia.
Unaona bwana?
Wamelia watu.
Kuna watu mpaka leo wako vitandani.
Hali mbaya, wengine wamekimbia kabisa.
Mm.
Kuna hoi, taabani, muflis.
Hoi, wengine muflis.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Hajachema bado mpaka wacheme.